Is a master's holder. Raymond Omollo is a doctorate holder. Raymond Omollo is a PhD holder. Wale wanaopinga ni wale walikosa kwenda shule, kama hao Waluhya wanapinga hapo nje. Wanaopinga hapo nje. Wewe unayepinga Raymond Omollo, kaa tu chini, wewe kaa tu chini, kaa tu chini, tushasikia sauti. Kaa tu chini. Hapa wanaopinga Raymond Omollo, first of all, they are very charlatans, they are very demagogues, they are very dwarf, they are very sycophant, and they are none like those guys that are trying to kupinga Raymond Omollo. Raymond Omollo ametusaidia sisi wana Kenya. So far so good. Wapi makofi ya Dr. Raymond Omollo? Raymond Omollo amesimama na sisi hapa kama mavijana kwa kila bunge. Wapi makofi ya Raymond Omollo? Kama maisha. Yes. Kidogo kidogo tu, senior kidogo kidogo.
Order. Motion ikienda hivyo msichanganue iharibike. Tutulie.
Yes, asante sana ndugu yangu Ndio Kanga. Katu hata karibu na wewe. Thank you very much. Raymond Omollo is a man of epignosis and gnosis, for your information. A man of knowledge and wisdom. A man who is capable, very sharp like an eagle. I want to tell you something, you Kenyans. Yule mtu anaweza deal na corruption in this nation, the blossom end rot entering Kenya like the cancer of the lungs, none other than Raymond, Dr. Raymond Omollo. Raymond Omollo yenyewe amenilipa, for your information. Kitanda nalalia Raymond Omollo. Bibi nilioa Raymond Omollo alipia mahari. Kikombe na kunywa naye ni Raymond Omollo. Hata juzi akasema ya mwisho, kuna mabarua zikiandikwanga, hakuna hata ofisi ile utawahi pingwa. Hiyo ni Dr. Raymond Omollo. Saizi kidogo, yes. Mtu akona swali kuja. Kuja kijana mdogo, kuja.
Asante sana mheshimiwa. Niko na swali kwako. Tangu Raymond Omollo apate CS. Tangu Raymond Omollo apate PS. Mimi natoka Kendu Bay Karachuonyo, mahali inaitwa Adiedo. Tangu Raymond Omollo aingie kwa PS, unaweza tusaidia na majina ya watu wenye ameandika kwa kazi?
Ha, simama tu hapa, kuja, kuja. Kwanza kijana. Wewe huyu kijana mwenyewe anatoka Kendu Bay na Raymond Omollo ni jirani yake. Raymond Omollo pia anatoka Karachuonyo Kendu Bay. Hao unapinga ndugu yako Kendu, unapinga hadi hapa Jacaranda. Boss, Raymond Omollo ameandika kidogo. Speaker, speaker. Yes. Yes.
Member, hakuna pahali penye amepinga Raymond. Ameuliza tu simple question. Ni ameandika wakina nani? Si just simple. Amesaidia wakina nani?
Okay, first of all, Raymond Omollo ameandika mavijana watatu, najua venye ameuliza. Ameandika no, tuache tu. Raymond Omollo wale na Raymond Omollo amesaidia Wakenya mzima, si hata mavijana kuandikwa. Raymond Omollo ametoa hata wale wanaoshikwa kila mara, si Raymond Omollo anakagua. Nikimalizia, order, order, order in the parliament please. I'm finishing because I'm winding up. Ndege yangu inatoka saa hizi. Ndege yangu yenye pesa amenilipia inatoka saa hizi. Wapi makofi ya Raymond Omollo? Mi saa hizi ndio unaniona hivi, I'm going to Mombasa. Mimi nasema hivi, I want to request His Excellency Dr. William Samoei Ruto, wherever the place where you are listening to me, we as the team Jacaranda, we are supporting and supporting Dr. Raymond Omollo to be given the position of Kindiki. Dr. Raymond Omollo to be given the position of Kindiki without compromise, Without protagonism, without even loggerhead, Dr. Raymond Omollo is the guy who can do away with the corruption of Kenya. Thank you very much.
Samoei Ruto.
Hapo.
Lakini tunachofanya ni kukosoa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anadanganya asubuhi, anadanganya mchana, anadanganya jioni. Anatuona sisi wajinga. Ujinga iliisha Kenya kitambo sana. William Samoei Ruto, sasa ng'ombe ikinyamba ina shida gani? Ng'ombe zinyambe. Inyambe huku ikikunya ile mavi ni mbolea. Eti unataka kuchanja ng'ombe, ng'ombe zinyambe. Sisi binadamu tunachanjwa polio kwa sababu kuna ugonjwa wa polio, lakini hii ng'ombe inachanjwa sababu ya ugonjwa gani?
Nyamba.
William Samoei Ruto, acha kutupima wazimu bana. Hii wazimu unatupima sisi tutakupeleka Mathare wewe, sababu hauko sawa. Hauko sawa. Nikiingia kwa mada ya pili, Rais mstahiki Moi alisema KANU itaongoza miaka 100.
Wewe ongea.
Saa hii tumeona eti watu wanasema eti Kalonzo tosha. Kalonzo bado ni Moi. Nyinyi hamuoni hiyo? Kama William Samoei Ruto amefuata Uhuru tena, si Kalonzo bado atafuata Ruto?
Sasa mnataka nani?
Kalonzo amekuwa naibu rais, alifanyia Kenya nini? Si alijengea Kamba jela? Nini atatufanyia sisi wa Kenya? Amekuwa waziri, hakuna kitu Kalonzo hajai kuwa. Hakuna kitu Kalonzo hajai kuwa. Hakuna kitu Kalonzo atatufanyia sisi kama Wakenya.
Order, order, order.
Mnyamaze hapo.
Order. Order hapo nyuma, mkiongea hivyo ndiye anaendelea kupewa time. Wacha atoe point yake, kama ni mbaya kubali, ukuje utoe yako mzuri. Unasikia hapo hapo nyuma order. Na Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa MCA, Kalonzo amekuwa deputy president. Huwezi linganisha maisha ya Kibaki na Kalonzo na ya William Samoei Ruto na Kindiki.
Hata mimi namuuliza swali, nakuuliza ndugu yangu.
Order, order.
Sawa, kuja uongee.
Utakuja uulize time yako ukiongea. Order.
Utakuja uongee Mkamba.
Kalonzo alikuwa naibu rais. Hakuna mtu Kalonzo aliandika kazi.
Raila ameandika nani?
Hakuna mtu wa Kalonzo aliandika Ukambani kazi. Hata kina Ngilu wamefanya Kalonzo anaishi Mwingi, amehama.
Raila ameandika nani?
Kwa nini amehama? Hakuna stima. Alikuwa naibu rais, mbona hakuweka stima kwao? Amehama, hakuna lami. Amehama. Kalonzo ile kazi kubwa ni kujenga jela. Kalonzo hawezi kuwa rais wa taifa ya Kenya.
Number 4.
Namba 4 maliza chukua.
Kitu ya pili, Kalonzo ni mwoga.
Sawa, finish na time out.
Kalonzo ni mwoga. Hawezi tear gas. Kalonzo hawezi tear gas.
Sawa, time out. Number 4. Number 5 ujitayarishe.
Mimi namba.